Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake kwa mapadri wote ulimwenguni anawashukuru kwa uaminifu na sadaka wanayotoa kila kukicha, kielelezo cha utekelezaji wa agano la Mungu lisilokuwa na kikomo. Ni wakati wa kusherehekea uaminifu wa Mungu usiokuwa na kifani, kwani bado wanaendelea kuwaamini licha ya dhambi na mapungufu yao ya kibinadamu, kwa kutambua kwamba wanabeba wito huu mtakatifu katika vyombo vya udongo. Mapadri wanatambua kwamba hata katika udhaifu wao Mwenyezi Mungu anaweza kuonyesha ukuu na ushindi kwa sababu huruma yake yadumu milele. Baba Mtakatifu anawashukuru mapadri kwa kuendelea kujisadaka kwa ajili ya Mungu na jirani zao katika shughuli mbalimbali za kichungaji. Kwa hakika mapadri wamekuwa ni vyombo vya mshikamano na upendo wakati wa raha na shida, hata pale mapadri walipokosa na kukosoana kwa upendo, kwani huruma yake yadumu milele. Baba Mtakatifu anawashukuru kwa udumifu wao katika shughuli mbalimbali za kichungaji kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea watu wao kama ilivyokuwa kwa Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu huruma yake yadumu milele. Mapadi wanashukuriwa kwa kuadhimisha sakramenti za huruma ya Mungu kwa kuwaongoza na kuwasindikiza waamini wao katika hija ya toba na uongofu wa ndani, kiasi cha kuruhusu ile ngazi ya huruma ya Mungu iweze kushuka katika udhaifu na dhambi zao, tayari kuonja utakaso daima, wakitambua kwamba wanapaswa kuwa na huruma kama Baba yao wa mbinguni alivyo na huruma, tayari kuwaongoza waamini wao kwenye mwanga angavu, kwa sababu huruma yake yadumu milele. Baraza la Maaskofu Katoliki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC linasikitika kutangaza kifo cha askofu mstaafu Gerard Mulumba Kalemba aliyefariki dunia ya tarehe 15 Aprili 2020 kutokana na ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Takwimu zinaonyesha kwamba huyu ni askofu wa kwanza mzalendo kufariki dunia kutokana na virusi vya korona. Itakumbukwa kwamba Askofu Angelo Moreschi wa vikarieti ya Gambela iliyoko nchini Ethiopia alifariki dunia tarehe 25 Machi 2020 huko Brescia, kaskazini mwa Italia, akiwa na umri wa miaka 67. Askofu mstaafu Gerard Mulumba Kalemba amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Itakumbukwa kwamba alizaliwa tarehe 8 Julai 1937 huko Kananga. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 20 Agosti 1967 akapewa daraja takatifu ya upadre. Kunako tarehe 19 Januari 1989 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Mweka nchini DRC na kuwekwa wakfu tarehe 9 Julai 1989. Baada ya kuwaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimboni Mweka kwa muda wa miaka 28, ilipogota tarehe 18 Februari 2017 akang'atuka kutoka madarakani na tarehe 15 Aprili 2020 akafariki dunia kutokana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo amwezeshe mtumishi wake askofu mstaafu Gerard Mulumba Kalemba sasa kukutana na Kristo Yesu mfufuka, hakimu mwenye huruma, ili hatimaye aweze kumstahilisha maisha na uzima wa milele. Katika kipindi hiki cha mateso na mahangaiko makubwa, watu wa Mungu wanaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaponya wagonjwa wote kwa mkono wake wenye nguvu na matumaini. Awakinge watu wa mataifa yote wasipate na maambukizi mapya ya ugonjwa wa virusi vya korona ambao kwa sasa hauna tiba wala chanjo. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma wajalie wanasayansi na watafiti ulimwenguni mang'amuzi sahihi ili waweze kupata chanjo na tiba ya ugonjwa huu. Wakati huo huo, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, habari kutoka Burkina Faso zinasema kwamba Kardinali Philippe Ouédraogo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Ouagadougou nchini Burkina Faso, ambaye pia ni rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar SECAM, anaendelea vyema na matibabu yake baada ya kushambuliwa na homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Wakati huo huo, Dr. Matteo Bruni, msemaji mkuu wa Vatikani, amewaambia waandishi wa habari kwamba hadi kufikia Jumatatu tarehe 20 Aprili 2020 maambukizi ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona yamefikia watu 9 walioambukizwa na virusi hivi vya hatari mjini Vatikani. Hawa ni wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani. Mgonjwa wa 9 aliyebainika amelazwa hospitalini na hatua za dharura zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kupulizia dawa katika ofisi aliyokuwa anatumia. Watu waliobahatika kukutana naye siku alipowasili kazini nao wanaendelea kuchunguzwa afya zao.
Niutunze moyo wangu daima,